Habari mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa chaneli hii ya Aisha's Food, wacha nitumie fursa kwa kusema karibu sana, lakini pia ikiwa ndo mara ya kwanza kuangalia kipindi hiki, basi nakusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare na marafiki. Na leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika Irish breakfast. Katika pan nimeweka olive oil kiasi, kisha nikafuatia kuweka uyoga. Uyoga nimepata supermarket ambao nimeuosha kisha nikaupasua katikati kama hivyo unavyoonekana. Nitaukaanga mpaka uive, na ukitaka kujua uyoga wako umeiva basi utabadilika rangi na utakuwa rangi kama hiyo inavyoonekana hapo. Nitatoa, nitaweka sehemu upate kuchujika mafuta. Baada ya hapo nimechukua nyanya, nimetumia nyanya moja ambayo nimeikatakata slices, kisha nitaikaanga kama hivyo ambavyo naonyesha hapo. Haitakiwi nyanya kuungua, ni kiasi tu uikaange kwa muda. Halafu baada ya hapo nitaitoa jikoni, nitaiweka sehemu ipate kuchujika mafuta. Nikimaliza kukaanga nyanya, nitachukua sausage, nitazikaanga, na mimi nimetumia sausage za nyama ya kuku, lakini unaweza kutumia sausage aidha za ng'ombe ama za bacon, pia inakuwa ni sawa tu kutokana na we mwenyewe unavyopenda. Nitazigeuza kidogo zipate kuiva vizuri. Kisha baada ya muda nitatoa soseji zangu, nitaziweka sehemu zipate kuchujika mafuta, ni muhimu sana. Kisha basi nitachukua nyama ya tak, lakini unaweza kutumia nyama ya ng'ombe ambayo itakuwa labda ni rahisi kwako kupatikana, ama nyama ya bacon ambayo itakuwa ni rahisi zaidi kupatikana, na hiyo yote inategemea na mapenzi yako, ni kitu gani ambacho unakipenda ama ni nyama ya aina gani ambayo we mwenyewe utakuwa unaipenda. Si lazima utumie bacon ama utumie nyama ya ng'ombe ama utumie nyama ya tak ama ya kuku ambayo iko slices, si lazima, ni wewe mwenyewe na mapenzi yako. Nitaikaanga na kisha nitaitoa jikoni, nitaiweka sehemu ipate kuchujika mafuta. Na katika mafuta machache zaidi nitakaanga mayai. Na hizi njia ambazo nazifanya ndivyo ambavyo hiki chakula ama hii breakfast yao ndivyo inavyopikwa. Hilo yai nimeliweka pilipili manga kidogo pamoja na chumvi, na hilo la pili nitafanya kama nilivyofanya lile la awali, nitaweka pilipili manga halafu nitafuatia kuweka chumvi kidogo. Usiweke chumvi nyingi sababu yai ni jepesi sana kushika chumvi. Ukiweka chumvi nyingi yai lako halitolika. Kwa kuwa makini sana unapokuwa upo jikoni. Nitaligeuza upande wa pili, lenyewe pia nitalipika hivyo hivyo, kisha nitalitoa taratibu, sitaki kiini kivurugike ama kipasuke. Nitaliweka katika sahani moja kwa moja. Baada ya hapo muonekano wake utaonekana kama hivyo. Nitachukua pani nyingine, nitaweka jikoni, halafu nitapika hayo maharage, ama nitayapasha moto kidogo ambayo tayari yameshapikwa. Ni maharage ya kwenye makopo, sitaongeza maji, sitaongeza kitu chochote, ni kiasi tu niyapashe moto yawe na umoto moto. Halafu nitatoa, nitaweka pembeni. Nitachukua sahani ambayo ina mayai, nitaweka uyoga, nyanya, nyama ile ya tak, nitaweka sausage, Kisha nitaweka vipande vya mikate ambayo nimeitoast, na hii mikate unaweza ukapakaza siagi ama jam, ni sawa. Na mwisho kabisa nikamalizia kuweka maharage ambayo umetoka kuyapasha moto ule muda mchache uliopita, na kisha pale nitamimina maziwa kwenye kikombe ambacho kina chai ya rangi. Na mpaka kufikia hapo na kuwa nimemaliza kuandaa Irish breakfast. I hope mtajaribu hii recipe na mtaipenda. Kwa mapishi haya na mengineyo mengi, endelea kunifuatilia zaidi katika peji zangu. Nipo TikTok kwa Aisha's Food, Instagram kwa jina la Aisha's Food. Mpaka wakati mwingine, bye bye.